Yes, ewana, mambo vipi? Ewana, nakuletea kitu kikali kabisa, inakwenda kwa jina la Mad Max 2 hatua ya pili. Ewana, jina langu mimi naitwa Jameson Paul. Mad Max hatua ya pili. Kama tunavyojua Mad Max huwa wanazipa majina. Mad Max hatua ya kwanza inaitwa Fury Road. Hii hatua ya pili inaitwa The Road Warrior, yaani mshindi wa barabara. Sasa ewana, katika movie hii kusema kweli movie hii ni kali, lakini haiwezi kaifunika ile ya kwanza. Lakini hii wamejitahidi sana kufanya advancement katika masuala ya teknolojia, wamezidisha sana. Bwana, katika movie hii tunapata kuona tena masuala ya magari yako vile vile, mwendo mziki ni mwendo ule ule. Bwana, katika movie hii kwanza kabisa issue kubwa inayotafutwa tofauti na ile ya kwanza ambao swala kubwa ilikuwa ni maji, tatizo maji. Lakini za kwenye hii movie tatizo ni mafuta. Kule kwenye movie ya kwanza Mad Max Fury Road tatizo ilikuwa ni maji. Ukipata yani maji ndio kila kitu. Mafuta yani kikubwa ni usukani. Ukiwa na usukani gari unaendesha. Sasa huku sasa kwenye Mad Max sehemu hatua ya pili wana changamoto kubwa ni masuala ya mafuta. Bana, mafuta ni changamoto. Sasa sehemu wanapochimba mafuta ni sehemu moja. Sasa mwanangu, kinachotokea hapo sasa mafuta yanatakiwa ya mwenye nguvu ndio anachukua mafuta. Sasa hapo sasa ndio mkorogano. Bwana, sasa kuna jamaa mmoja hivi anamiliki kituo cha mafuta, halafu anaenda kuleta fujo kwa mtaalamu Mad Max. Bwana, Mad Max anaingia kambini pale. Akishaingia kwenye hiyo kambi ya mafuta, alichokifanya kuna gari moja la mafuta ilikuwa inasafirisha mafuta. Ndio yani huyo jamaa alibeba mafuta yote kwenye hicho kituo. Sasa anapeleka sehemu yake anayojua yeye kwamba yeye alienda kateka hiyo sehemu akina Mad Max wanapofanya kazi, akabeba mafuta yote. Sasa yanasafirishwa sasa na ndinga kali. Bwana, ipo hiyo ndinga kali. Sasa au mafuta kubabaki, au mafuta yanaanza kusafirishwa namna hii. Kwanza kabisa Mad Max alifanya mchezo mmoja. Katika mchezo mmoja walijua kabisa kwamba hii gari lazima itatekwa, kwa sababu hiyo gari ndio ilikuwa na mafuta, walijua itatekwa. Alafu mwamba Max ndio alikuwa anaiendesha hiyo gari. Alafu alichokifanya yeye akatanguliza gari nyingine zikapita sehemu nyingine, alafu gari yenyewe mahususi kabisa, gari ambayo ilikuwa imebeba mzigo wa mafuta ndiyo akaishika yeye. Alafu ndani ya hiyo gari alikuwa ameweka mchanga, yani ngoma imejaa mchanga, alafu mafuta yameshatembea. Sasa alichokifanya sasa, hapo ndipo Mad Max inazidi kuonekana na jina lenyewe la The Road Warrior, The Road Warrior ndipo inapohusika kwamba The Road Warrior kweli ipo hapo. Bwana, katika mziki uliopo hapo katika njiani bwana ni noma. Sasa ngoma inaanza kusafirishwa namna hiyo hapo. Wanaanza safari sasa wakina Mad Max. Inaanza wakishaondoka sasa, yule jamaa ambaye ndio jambazi mkuu sasa ana kosi lake kama mara ya kwanza katika Mad Max ya kwanza, ana kosi lake analileta sasa kosi lake kama kawaida, kama tunavyojua wale wafanyakazi wake. Sasa ngoma gari zinakuja, pikipiki za kutosha zinakuja sasa, zinaikimbiza ile gari ili waiteke. Sasa Mad Max anaamua sasa kuikimbiza ile gari, ngoma inakimbia sasa, vita inaendelea, ngoma wanakimbia. Kitu cha kusikitisha ni kwamba katika movie hiyo hatua ya pili ya Mad Max 2 tulimkosa Mama Furiosa, yule Furiosa kama kawaida, Furiosa yule maza, yule mama hatari kabisa, yule ambaye alikuwa amekatika mkono, yule ambaye alikuwa ni hatari kabisa. Katika movie hiyo hayupo, lakini sasa tutakutana na wahusika wengine ambao pia katika movie wamejitahidi kubalance, wameweka sana vichekesho na vyenyewe vipo, wamejitahidi kuwekaweka vitu vingi ambavyo vilikuwa tofauti havipo katika ile ya kwanza. Katika hii hapa Mad Max Fury Road, wamekuja kivingine kabisa. Hii movie imetoka mwaka 2019. Miaka hiyo hapo nafikiri ndio walifanya masuala ya red carpet ndipo ilipotoka. Ewana, hii movie itafute, inapatikana masoko yote na hususan ma DJ wetu kama kawaida, wakina ma DJ wote wameshazitafsiri na zipo sokoni kama kawaida, unazipata fresh kabisa. Mimi ni mkali, kazi yangu ni kufanya analyze na kuanalizia, yani na kuchambulia, tunasema film review, tuna review movie hii. Ewana, anaitwa Tom ndio aliyecheza, anaitwa Tom ndio aliyecheza movie hii. Sterling mkubwa kabisa. Mad Max, yani madness. Mad ni mavumbi, yani matope, halafu Max Max ni jina la mtu. Sasa ukisema Mad, Mad ni mtu, ukiunganisha Mad Max, ewane, hii hapo waliamua waiweke kwamba ni mtu aliyechanganyikiwa kinyama, aliyechanganyikiwa kwamba yeye umwambie nini hajui, yeye anajua kazi yake tu bwana. Sasa hii jina la hii movie linataka kuendana na kitu chenyewe ambacho ndio hicho wanachokizungumzia, masuala ya vumbi nini. Ndio maana location ya movie hizi zikachezwa masuala maeneo ya jangwani sana. Hata hiyo movie ya The Road Warrior Mad Max sehemu ya pili na yenyewe imechezwa maeneo kama hayo hayo ya ambao yanakuwa ni mazuri sana, hasa ukiwa unacheki katika mfumo wa HD kama unavyoona.